Kwa upande wa Paula bado hali si shwari, kama tulivyokujuza pia kupitia Hot Chamber kwamba Paula ametajwa kuwa anaumwa mara kadhaa, lakini tulikuwa tunakujuza pia kwamba tutakufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake mpaka sasa hivi. Of course at least kidogo inatutia moyo kwa sababu jana kuna video ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ilikuwa ikimuonyesha Paula kidogo akiwa na smile na nini, lakini bado yupo kitandani. Nini chanzo cha haya yote, ambapo ndani pia kuna baadhi ya watu wanataja kwamba eti Rayvanny ni mhusika pia, namna ambavyo anamtia mawazo na mastresi mtoto wa watu. Nimewahi kujuza pia kwamba amewahi kumwambia mamake mzazi Kajala kwamba ukinitenganisha na Chui bana, mimi nitatoa uhai wangu. Sasa inawezekana pia baada ya Rayvanny kurudiana na Fahyvanny, kama unavyofahamu sasa hivi penzi liko moto moto, mambo kwa upande wa Paula hayaendi poa. Of course amekuwa mtu wa kulala sana, mambo ni magumu kwa upande wake, vitu haviendi kabisa, mapenzi yako energy sana mtazamaji. Though pia hiyo siyo taarifa rasmi kwamba hiko ndio kitu ambacho kinafanya Paula kuendelea kulala kitandani na kuendelea kuumwa, lakini hizo ni moja kati ya taarifa tajwa kwamba huenda ndio vitu ambavyo vinapelekea yeye kuendelea kujisikia vibaya, especially pia kuelekea mwezi huu wa Valentine, mwezi ambao unakumbuka mwaka wa jana time kama hii hapa Paula pamoja na Rayvanny walikuwa burbur, walikuwa moto kweli kweli, walikuwa wakienjoy sana, lakini kwa bahati mbaya mwezi huu hapa atakwenda kusherehekea akiwa peke yake. Nafikiri tutaendelea kusubiri ifike siku tajwa ili tuone siku hiyo bana vitu gani vitapositiwa huko, na ile positi kabisa itakuwaje kwaje kupitia mitandao yao ya kijamii. Niko na mengi pia kupitia hapa hapo Chamber, ikiwemo Kajala Masanja amezungumza kipi kuhusiana na ugonjwa wa mwanae Paula mpaka sasa hivi, wakati tunafahamishana kwamba bado hali si shwari. Juma Lokole anko wake mwenyewe anajiita hivyo amezungumza pia na kwake kupitia Instagram yake, so utafahamu yote kutokea hapa hapa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. Niko na vibe pia nzuri leo kwa kuwa nimeamka poa, and of course japo mambo ni mengi sana hapa duniani, lakini hatuwezi kuacha kufurahia kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu ametubless kwa siku ya leo. So it's better pia kama utaandikia ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down, kuna sehemu ya maoni imewekwa kwa ajili yako Mtanzania maji Mtanzania, tuweze kwenda sawa kabisa. Hii hapa ni Februari, tumemalizana na Januari kibabe, japo ilikuwa mwezi wenye mastori mengi sana, ikiwemo ugumu wa mambo mengi. Kuna watu wanakumbuka zile makodi maada, inawezekana pia bado hujamalizana nayo, umepita nayo mpaka mwezi wa pili, lakini never give up, kwa sababu bado unaendelea kupambana, still bado unapumua. Mwenyezi Mungu wa jana ndio huyu ambaye tuko naye siku hii hapa leo. Oi, inakuwaje kwaje? Bana, kutokea hapa kutokea Dar es Salaam hapa, taarifa ambayo tuko nayo sasa hivi ni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Paula. Of course tulikujuza kwamba Paula inatajwa bado hali yake si poa tangu wamerudi Dubai, amekuwa mtu ambaye hayuko poa afya yake, lakini mamake Kajala Masanja amekuwa mtu ambaye hataki kuweka wazi kitu gani ambacho kinamsumbua Paula. Mara ya mwisho mimi niliona amepigwa drip za kutosha bwana, lakini kwa bahati nzuri taarifa ambazo tuko nazo sasa hivi amerudishwa nyumbani kwao. Jana nimeona Juma Lokole kupitia Instagram yake ameshare na sisi moja kati ya video ambayo inamuonyesha Paula akiwa nyumbani kwao amelala, lakini Juma Lokole amemtania pale chini, naona ameandika pia kwamba da, pole japokuwa unaumwa kwangu, lakini haujaacha kuwa na simu mkononi. Sasa sijajua kwenye hii simu kitu gani ambacho alikuwa anakifanya ama alikuwa anazungumza na mtu gani. Hapo ndio unaona Watanzania wengi hapo down kupitia press ya maoni wanasema huenda alikuwa anazungumza ama alikuwa anamcheki eti bwana Chui Rayvanny. Bana, huenda Chui akitokea hapo bwana, mtoto anaamka na anatembea, yaani kama miujiza tu kipindi cha Yesu kile. Bana, sio mbaya. Kuna baadhi ya issues usichukulie serious sana, lakini inabidi pia tufurahi kuhakikisha siku yetu inaenda poa kwa kile ambacho pia kinaendelea kuzungumzwa mpaka sasa hivi na Watanzania wenzetu popote ambapo wanaendelea kuenjoy pia maisha bana yako hivyo. Of course mpaka sasa hivi hali ya Paula nafikiri inatulizisha kwa sababu tulianza pia kuona baadhi ya watu wakisema eti Paula bwana yuko mahututi ile mbaya. Kama ujuavyo pia Watanzania bana, kuzushiana majambo ni kawaida yetu, lakini nikujuze tu Mtanzania kwamba Paula bado yuko vyede, yani yuko vizuri tu na anaendelea poa, ila kubwa zaidi ni kwamba bado hajarecover fresh kurudi mtaani na kuendelea na mbanga zake. Unafahamu kama juzi tu alikuwa zake Dubai, so hii ndio taarifa ambayo imekuwa inawachanganya watu wengi sana kwamba mbona tumemwona juzi ametoka Dubai na alikuwa na enjoy, imekuaje kuaje eti leo anaumwa bana. Ugonjwa huwa haupigi hodi, kwa hivyo tuendelee kusubiri.
Na wale ambao wanasema huenda sababu ikawa Bwana Chui, tuendelee kusubiri Valentine Day inakuja kwa kasi sana, so tuendelee kusubiri, tuendelee kuwa wapole, tutaona siku tajwa kitu gani ambacho kitatokea. Kwa baadhi ya watu ni maumivu kweli kweli. So bonga na mimi kwa kunidropishia kopakopa, kwa kuwa huwa ni mwezi wa wapendanao, na mimi na wewe naamini tunapendana dam dam, au vipi bwana? So make sure that pia unanitumia ujumbe wako, itakuwa inapendeza sana. Inakuwaje? Mpaka baadaye nitakapokuwa nimerudi. Mimi naitwa